Yes, tuko na mtafiti wa majina na mshauri wa maisha bure mwana Mr. Ali Kilusungu. Hemu tuzungumzie ishu ya Haji Manara kuondoka Simba, ugomvi ulikuwepo kati yake na CEO mwana bibie Barbara. Hemu tuchambulie nyota zao Haji pamoja na Barbara zikoje?
Sawa kabisa, niseme kwanza nikianze kumchambua dada yetu huyu Barbara. Kama Barbara ndo jina lake tangu udogoni, maana yake kwamba ni mtu ambaye tunasema kwanza ana kiburi, alafu ana jeuri, lakini ni kiburi cha kujiamini na ni jeuri ya kujiamini. Maana yake ni mtu mpambanaji kwenye mambo yake, ni mtu ambaye hawezi kukaa bila kufanya kazi. Hata akiwa hana kazi atafanya chochote kwenye maisha yake na ili kimletee mafanikio ya kuendesha maisha yake yawe vizuri. Kwa hiyo anapopewa kazi kwenye timu kubwa kama Simba, naamini atataka kufanya kitu kikubwa, na pia tunacheki rekodi yake sio mbaya, ni moja katika rekodi nzuri, japokuwa mimi nilizisikia kwa uchache tu kidogo, lakini ninachojua kwamba kwa jina lake kama Barbara ni mtu ambaye anatafuta, yani kwenye kutafutaji yuko vizuri, ni mpambanaji mzuri. Sasa ukichukulia kwamba ana jeuri na kiburi, maana ile jeuri na kiburi ni ubishi wa kutaka, hataki mtu amkwamishe pale anapoweka malengo yake yeye. Anatamani kuona Simba labda kwenye utawala wake yeye kama CEO inafika kwenye hatua fulani. Hiyo hali lazima itakuwa anayo sana dada yetu kama ni Barbara jina lake. Yeah, B. Maanake kama B ndio jina lilomkuza tangu udogoni, maanake hiyo hali anayo, maana ni passion yao, yani ni nguvu yao kubwa ya kufanya kwamba anapofanya jambo litimie, sio afanye jambo alafu likwame. Anataka kufanya jambo na watu waone kwamba yeye yupo na anafanya kitu kinafanikiwa. Hii ni sifa yake kubwa sana. Sasa inapotokezea yeye anafanya kazi na mtu kama Haji Manara, Haji kama H ndio imemlea tangu udogoni, maanake kwamba ni mtu ambaye mambo yake kwanza huwa yanayumba. Yani hata kama atakuwa yuko kwenye kazi, kazi zake, yani kuharibikiwa kwenye kazi ni jambo rahisi. Mtu wa H ni rahisi kuharibikiwa kwenye kazi. Lakini pia ni mtu ambaye kama anachokozwa na jambo lolote lile, kuvumilia kwake linakuwa jambo gumu. Yani kitu kidogo ambacho mwingine angeweza kuvumilia, lakini yeye atashindwa kuvumilia katika jambo hilo, kwa hiyo atalipuka jambo kubwa kama hivi ambavyo tumeona ya, yule ni bosi wake, unaona kabisa kwamba ametukana, lakini bosi wake hajawahi kusema chochote, hatujasikia, hatujui ugomvi wake kwamba bosi wake ameuchukulia vipi, lakini yeye ameonesha, ameutangazia umma ugomvi aliokuwa nao ni upi, kutokana na kiasi kwamba pengine ana sheria, lakini ile sheria kwake inaonekana ndogo kutokana na maamuzi ambayo yeye anachukua, maneno ambayo yeye anasema. Ni watu wa H wako hivi kwamba wakikaa kidogo jambo dogo ambalo mwingine angevumilia, yeye hawezi kuvumilia. Isitoshe ni watu ambao wana uwezo mdogo sana wa kufikiria mambo yao, yani kufikiria jambo lake na alifanye vizuri inakuwa na uwezo mdogo sana. Kwa hiyo inawezekana pia akawa jambo lake ambalo limemtokea kiofisi, pengine maana kila mtu anapata matatizo kwenye ofisi yake, na mtu anaamua kutulia, anafikiria, alafu anaona acha lipite, funika kombe mwanadamu apite, kama wazee wanavyosema. Lakini kwa mtu wa H hii funika kombe mwanadamu apite hii kwake inakuwa haipo. Na kama haipo, maana ni wakati wa kwake pia kuja kuharibikiwa. Na kama amedumu Simba muda kadhaa, kwa hiyo muda wa kuharibikiwa kwake ulikuwa umeshafanyaje? Umefika. Kwa kama umefika na amekutana na mtu ambaye kisiki, kwa sababu unapomchukulia Barbara kama B ni mtu ambaye anajiamini kwenye mambo yake, mtu ambaye anataka jambo lake lifike. Kwa hiyo anapogundua kwamba kuna huyu anataka kuniumbisha, lazima jambo hili liwe gumu. Na hii niseme tu kwamba ushahidi kwa watu wengi ambao wanawajua watu wa H, kama umefanya kazi kwenye ofisi yote kuna mtu wa H, ni jambo ambalo analijua. Unaongea naye mtu wa H kama vile, kama mwenye jina linaloanza na H, yani kama vile Haji, au unakuta mtu anaitwa Hamisi, Heli, wako wengi, Hatibu, yani majina kama hayo, Hashimu, mtu wa H, yani utakuta kabisa anafanya kazi vizuri, anashirikiana vizuri na watu, lakini kuna jambo dogo ambalo wengi wangeona kwamba angelivumilia, yeye hawezi kulivumilia.
Mtu wa H ukiwa unamaanisha mwenye jina.
Inakuwa ni issue kubwa sana kwake, na inaweza akatukana, akafanya ugomvi mkubwa. Kwa hiyo unakuta sifa zake zinaondoka kwa sababu watu wanaangalia sana jambo baya unalolifanya kuliko mema mengi ambayo umeyafanya. Tuchukulie kama sasa hivi Haji amefanya mambo mengi sana ndani ya Simba ambayo watu wa mpira, watu wa Simba huwa wanayapenda, lakini kwa hili watu wengi wanakuja kuona sasa anamtukana vipi bosi wake? Mbona bosi hatujaona aseme kitu chochote? Watu hawajui ugomvi wako wewe na bosi wako, lakini wewe unaleta maneno kwa watu, wanakuchukulia wewe ndo mkosefu. Kwa hiyo hii inakuwa ni tatizo sana kwa watu wa H, na kama Haji ni H imemlea tangu udogoni, ilikuwa ni wakati wake lazima ayumbe.